Ukifikiria nchi kama nchi zilizoendelea kama Finland na Sweden, wao sasa hivi wameshaanza kupiga marufuku matumizi ya simu kwa watoto chini ya miaka 14. Na shuleni zamani waliruhusu kutumia iPads. Sasa hivi tena wamerudi kwenye vitabu. Na ukiangalia watu kama Ronaldo, nafikiri wote tunawafahamu, mcheza mpira Cristiano Ronaldo. Mtoto wake alipofikisha mwaka 10 au 11, yeye aliingia kwenye Instagram. Na Instagram yake kwenye masaa alifungua page ya Instagram yule mtoto.
Ndio, kwa Ronaldo.
Kwa Ronaldo. Kwenye masaa 24 kapata followers kama milioni 1. Kwenye masaa 24. Lakini baadaye baba yake kaifunga account yake. Bill Gates ambaye tunatumia kompyuta zake zote za Microsoft. Watoto wake walikuwa hawaruhusiwi kutumia smartphone, walikuwa hawakupewa nini kompyuta mpaka walipofikisha miaka 14. Sasa tunajiuliza kwamba hawa watu wakubwa wote hivi, kwa nini wamezuia watoto wao wasitumie simu? Simu ziligundulika 2010. Ndio smartphone zilianza kuja kwenye dunia, kwenye soko. Na ndio umri huu ambao sisi wazazi tunaita Generation Y, ambao tuliozaliwa 1980s na kuendelea. Ndio watoto wetu walianza kuwa wakubwa na tukaanza kuwapa hizo simu.
Simu.
Kwa matumaini kwamba hizo simu zitasaidia watoto wetu waende na teknolojia. Lakini sasa hii tuna information kubwa sana kwamba tunajua kwamba hizo simu zimeanza kuleta madhara.